Kuna kitu kinawauzi sana kule mjini, nimeshapokea message sio chini ya 300 kuhusu wrong parking. Yaani imekuwa kero, lakini huku sijasikia, lakini kule mjini nikasema hata haya mapato sasa tunayokusanya basi tutumie na busara, isiwe kero, kwa sababu kwanza kuna mgogoro, mna mvutano kati ya TARURA na halmashauri. Kila mmoja anataka akusanye, lakini sasa ukusanyaji tunapeleka mpaka watu wasiokuwa na weledi. Wewe unakamata gari la mafuta tenki unaliweka Mnazi Mmoja siku mbili likilipuka. Naagiza lazima tuwe na kikao cha haraka ndani ya siku 3 kati ya wakurugenzi wote na watu wa TARURA kuhusu hii tozo ya wrong parking. Twende vizuri. Mwisho wa yote tukiwauzi wananchi wanaichukia serikali, lakini inasababishwa na watu wachache, inakuwa kero. Hatuweki watu ambao wanaelewa sheria na usimamizi, inakuwa kuvizia watu. Ubungo mnaenda vizuri. Kwa hiyo nikasema au kule na wenyewe wanataka ile kushindana tu, tupate mapato, tupate mapato, lakini mwisho yote. Lakini Ubungo mnajenga mamiradi makubwa, kelele sizioni hizi. Jambo jema, na ndio msisitizo wangu ama nafungua huu mradi. Ubungo mmejitahidi, mnatumia hela za ndani kujenga miradi mikubwa, lakini kwa njia nzuri. Mimi nimesema mkuu, mapato mapato, lakini sasa si kwa staili ile ambayo mwisho yote ikirudi huku inaleta chuki na serikali. Na sisi tuko hapa kusimamia kuona kwamba nia nzuri alionao Mheshimiwa Rais kwamba jamani, kama ni kodi tupate kwa mujibu wa sheria na mapato haya tuyakusanye kwa mujibu wa sheria, lakini isifike wakati watendaji na wenyewe wakajitengenezea kanuni zao na utaratibu mwingine ambao unaleta kero kwa wananchi. Na mimi niko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mradi huu ulianza awamu ya 5 yeye akiwa makamu wa rais. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu toka ameingia, fedha zinakwenda kwenye miradi kama ilivyo kawaida. Hakuna kusema kwamba kuna kukwama, na yeye ahadi yake ni kuona kwamba miradi yote ya awamu ya 5 iwe ya kimkakati iliyokwisha kuanza inakamilika. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru na kumpongeza na kumtia nguvu Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo hapa tunaambiwa kuna fedha tunasubiria mwisho, lakini fedha ambayo imeweza kuokolewa tayari imeanza kufanya kazi, na mwisho mradi ukikamilika tutaambiwa fedha ambayo imeweza kuokolewa yote. Hilo ni jambo kubwa sana. Jengo hili nakadiriwa kuwa la bilioni 6.2, almost bilioni 6.3. Ni jengo zuri. Siku ya kwanza nilipokuja nikalinganisha na kaofisi kangu pale pale Ilala, nikasema nihamie huku. Mkuu wa wilaya alisema hamia tu mkuu, tuwe karibu huku. Ni jengo zuri la kisasa. Ni wilaya na halmashauri ambayo inakwenda kwa mwendo wa mchaka mchaka. Tunatarajia sasa mmepata ofisi nzuri, tuwahudumie vizuri wananchi wetu. Kuwa na ofisi ni jambo moja, lakini huduma bora kwa wananchi, na inaangukia kwenye checklist yangu, usikilizaji wa kero za wananchi. Sasa ndo kazi hapa, sio jengo zuri tu, lakini kila mtu alipo kwenye eneo lake ahakikishe mambo yanakwenda. Tutoe huduma bora inayoendana na ubora wa jengo hili. Wananchi wajisikie wamefika ofisi ya mkurugenzi, afisa ardhi, mwanasheria, maendeleo ya jamii, dawati lolote, kitengo chochote, tuwahudumie wananchi wetu kwa ubora wa jengo hili hili.
Sio wewe ukifika tu ofisini mafaili hayaendi, watu wamekaa nje pale mpaka uingie upige ka self kidogo. Mnaanza unapiga kwa ofisi. Pa! Pia una magrupu ya WhatsApp 200 na yote wewe unaweza kuwa admin wa magrupu 20. Usomi mafaili, uangalie watu walioko nje, halafu kila grupu unataka kuchangia na unauliza mbona humu kimya? Msisitizo wangu, tuwahudumie wananchi vizuri, tufanye kazi nyingi za ofisini, na wananchi wakija waridhike kwamba leo nimefika ofisi ya mkurugenzi, nimemwona mtu fulani. Ubungo oye!